Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.
Wanawake wengi wamezoea kutumia kalenda kujua mzunguko wao wa hedhi umekaaje na kufahamu siku za hatari kushika mimba. Ila njia hiyo ya kalenda imekuwa inawachanganya wengi kwa sababu si kila mwanamke siku ya 14 toka aone siku zake ni siku ambayo yai hushuka. Kuna wengine yai hushuka kati ya siku 11 mpaka 20 toka waone siku zao, hivyo ni ngumu kwao kutambua siku zao za hatari. Napenda nikupe njia mbadala jinsi ya kujua siku zako za hatari au siku ya kushika mimba bila kutumia kalenda wala kuhesabu siku. Njia hizi ni kutokana na dalili ambazo unaweza kuzihisi katika mwili wako ambazo zinaashiria upo katika siku ya hatari na unaweza kushika mimba. Dalili hizi ni kutokana na mabadiliko ya mwili kuwa tayari kupokea mimba. Kama unataka kushika mimba, basi uonapo dalili hizi, shiriki tendo la ndoa na mpenzi wako kwa wakati huo. Joto la mwili wako linaongezeka ukiwa katika hali ya utulivu. Baada ya yai la mwanamke kushuka, joto lake la mwili huongezeka kwa kiasi kuliko kawaida. Ila hii si rahisi kwa mwanamke kujigundua. Hivyo inashauriwa kuwa na kipima joto kwa ajili ya kuangalia joto lako la mwili kila asubuhi ukiamka au usiku kabla ya kulala. Uteute safi na mzito sehemu za siri. Yai linaposhuka, mwili hujiandaa kwa ajili ya kupokea mbegu za kiume ili kufanya urutubishaji. Sehemu za siri kunakuwa na uteute mwingi na mzito kuliko kawaida ili kusaidia mbegu za kiume kupita kuelekea kwenye yai. Kuwa na hisia kali za harufu. Hii ni kwa baadhi ya wanawake. Kuwa na hisia kali za harufu ni ishara mojawapo ya siku yako ya hatari, kwa sababu yai linakuwa limeshuka tayari kwa kupokea mbegu za kiume ili kutunga mimba. Hii ni kwa sababu mwili unakuwa umeandaliwa ili kuvutiwa na harufu ya mwanaume kushiriki naye tendo la ndoa. Maumivu ya matiti. Maumivu ya matiti au chuchu, hii inaweza kuwa dalili nyingine kwa wanawake kuashiria yuko katika siku yake ya hatari kushika mimba. Maumivu ya kiuno au chini ya tumbo. Dalili nyingine kwa mwanamke kujua siku ya hatari ambayo anaweza kushika mimba ikiwa atashiriki tendo la ndoa ni kuhisi maumivu ambayo si makali sana kwenye kiuno au chini ya tumbo. Maumivu hayo yanaweza kuwa upande mmoja au mwingine na kubadilika kila mwezi. Kutoka vitone vya damu sehemu za siri. Yai linaposhuka kutoka kwenye ovari, kifuko cha yai hilo hupasuka kuruhusu yai kutoka. Kifuko hicho kinapopasuka kinaweza kuambatana na damu kidogo ambazo hutolewa nje ya kizazi kupitia uke. Kuongezeka kwa hamu ya kufanya mapenzi. Kwa baadhi ya wanawake hujikuta wakiwa na hamu sana ya kufanya mapenzi kuliko kawaida wakiwa katika hali ya utulivu. Kuhisi dalili hiyo pia inaashiria kuwa upo katika siku yako ya kushika mimba. Kichefuchefu na maumivu ya kichwa. Mwanamke anapokuwa katika siku zake za hatari, dalili hizi mbili anaweza kuzihisi kutokana na mabadiliko ya homoni za mwanamke ndani ya mwili zinazomwandaa kushika ujauzito.
Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.